Haya hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi nakuulizeni nyinyi, masikio mnayo, kuna aya ametoa? Anakuulizeni, kuna aya ametoa? Kuna jibu ametoa? Sasa wewe unaleta ngonjera. Mimi nimesema hivi, nataka aya kuanzia Mwanzo 1:1. I need evidence in the Bible. Mimi nachotaka mimi ushahidi kwenye Biblia, sio maneno yako. Yaani swali simple tu. Aya gani katika Biblia? Umetoa Methali 30:5, umenisaidia. Kila neno la Mungu limehakikishwa ni ngao yao hao waaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu kaonekana ni mwongo, ili Wakristo muwe wa kweli. Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi andiko tusome? Toa andiko kwa mfano kama mimi 17:9 Qur'an. Nakupa mfano bwana mdogo.
Hakika hii Qur'ani
Unaona Mungu anasema inna hadhal qur'ana, yani Qur'ani inatajwa kwenye sura na aya. Endelea.
inaongoza katika njia iliyonyooka.
Takbir. Mungu anasema Qur'ani ni kitabu kinaongoza katika njia iliyonyoka. Ukipanda hapa toa aya kama mimi nilivyotoa. Biblia ni kitabu cha Mungu. Toa aya, yani sura fulani aya fulani ndio inasema hivi, Biblia ni kitabu cha Mungu. Ukitoa aya hiyo inayosema Biblia ni kitabu cha Mungu, na kuahidi hapa hapa katika mji huu unajibatiza jioni hii tunakwenda kanisani. Kama unasema huna, subirini aya. Kama aya hamna, na Biblia ni kitabu cha uongo. Alafu nifanye hujanielewa sasa.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyekiti mwenza,
Kristo, haleluya. Naomba utulivu tafadhali. Mwenyekiti, naomba utulivu.
naomba Waislamu tutulie. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu tutulie, muda tuliokuwa nao ni mchache na vitu vipo vingi. Kwa hiyo baada ya kushangilia tukae kimya, utaratibu uendelee. Mwenyekiti mwenza, endelea.
Haya, naomba semoni dakika 5.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka aya inayosema Biblia katika neno Biblia litamkwa katika aya. Labda tatizo ni Kiswahili ya leo. Neno Biblia ni neno la Kiyunani au Kigiriki, lina maana ya ni kitabu cha Mungu. Sasa je, anataka neno la Kigiriki liwepo ndani ya tafsiri ya Kiswahili? Hebu tupe habari Funuo 22:18, alafu tutumie neno lile katika lugha ya Kigiriki kwa maana ya Biblia. Tupe habari.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hebu nyanyua juu.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ehe, ya nini? Wa nini? Sasa neno kitabu kwa Kigiriki ambayo ndio lugha mama, unakuta imeandikwa Biblia. Kwa hiyo ukisoma tafsiri zote za Kiyunani katika aya hiyo unakuta neno Biblia. Kwa hiyo ipo katika tafsiri ya Kiyunani.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu.
Akifanyaje? Atafanyaje? Basi kwa nini? Yaani kwenye nini Biblia ambayo ndio nini kwa Kiyunani?
Katika kitabu.
Wakristo, haleluya! Jamani, neno Biblia ni la Kiyunani kwa maana ya kitabu. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya Kiyunani mama pale hakuna neno Biblia, neno kitabu, maana yake unakuta neno Biblia katika aya. Kwa hiyo katika Biblia ya Kilatini yenyewe ya Kiyunani neno Biblia limetamkwa mara nyingi. Wakristo, haleluya! Kwa kuwa bado mkutano unaendelea, tutakuja kusoma hapa na Danieli anakuja, bado kuna vitabu vingine vinakuja, lugha zote za asili. Tutazidi kulisoma neno hili, maana limeandikwa zaidi ya mara 100 Biblia katika tafsiri ya Kiyunani. Sasa wewe unataka neno la Kiyunani kwenye tafsiri ya Kiswahili, huu ni msiba. Wakristo, haleluya! Yaani anataka neno la Kiingereza kwenye tafsiri ya Kiswahili, atalikuta? Hawezi kulikuta. Lakini nimthibitishie nini neno hili? Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani inatambua, hawaitambui. 29:47 Qur'an. Tupe habari.
Qur'ani 29:47
Jamani, sikilizeni Qur'ani ambayo wao wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje Allah? Anaitambua Biblia hawaitambui? Tupe habari.
anasema hivi: na namna hivi tumekuteremshia kitabu.
Ehe. Na namna hivi Anaambia Muhammad, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
cha Qur'ani. Basi
Basi
wale tuliowapa
wale tuliowapa
kitabu cha Biblia
kitabu cha Biblia, Wakristo haleluya. Kwa nini Allah anatambua kuna kitabu cha Biblia? Anasema tuliowapa kitabu cha Biblia, akiwa na maana kuna watu wamewapa kitabu. Swali litakuja katika aya hiyo. Wakristo haleluya. Kwa maana anaelewa neno Biblia ni mkusanyiko wa kitabu, yaani Torati, Zaburi na Injili. Ndio maana ya kitabu chenye vitabu. Kwa hiyo Biblia ni maktaba ya vitabu vingi ndani ya mwake. Kuna Yeremia, Isaya na wengineo. Sasa niliposema kwamba ukifuata kitabu kingine nje ya Biblia umepotea, nikatoa ushahidi Qur'ani 3:78. Rudia.
3:78 Qur'ani Surati Imrani.
Kwa hiyo nyie wote mnatakiwa muifuate Biblia kama ilivyonena na kufundisha.
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao kwa kusoma kitabu
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
kuwa ndio sio kitabu cha Mungu, na wanasema haya yaliyomo kwenye Qur'ani haya.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
Waislamu wote kuwauliza maneno yaliyomo kwenye Qur'ani yametoka wapi, wanakwambia yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
na anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo.
Na mnamsingizia Mwenyezi Mungu uongo.
Nani anajua kuwa
Mnajua kwamba ni nini? Ni nini? Ni nini?
ni uongo?
Basi. Kwa hiyo ndani ya Qur'an unakuta aya inakataa kwamba Mungu anakataa kwamba hayo maneno sio ya kwake, kasingisiwa. Lakini kuna watu wakatumwa hapa wakatoa maneno ambayo hayana faida, wakasema eti Mungu anazalisha manabii. Niseme kwamba Mungu wa kweli hafichi jambo. Sasa wewe ukija kukataa kwamba Lutu hakuzaa na watoto wake, uje tuambie uzao wa Lutu alizaa na nani? Wale wana wa Moabu na Waamoni alizaa na nani kama sio binti zake? Wakristo haleluya. Kwa kwenye Biblia Mungu hakuacha kitu hata.
Muda, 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 muda. Basi anayekwenda kujenga swali hili ni mwinjilisti machachari Shadrack Mwasonya, alimaarufu kama Obama. Lete swali dakika 3.
Halo, mimi ni mrefu kidogo, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi mada iliyosimikwa na wenzetu Waislamu wenzetu katika Adamu naona imewashinda. Mimi nilifikiri kwamba mtatoa andiko kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu. Hamna ya hiyo. Biblia kama mwalimu aliyepita kusema sio neno la Kiswahili, na hapa tunaongea Kiswahili. Ni sawa unaposema neno Yesu. Yesu sio neno la Kiswahili, ni neno lililotokana na lugha ya Kiyahudi, ya maana Yehoshua, yani Mungu anayeokoa au Mungu Mwokozi. Hasa kwa Kiswahili Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Hasa unaposema kwamba naomba andiko liseme Biblia ni kitabu cha Mungu, ni sawa na kusema hivi, naomba andiko kitabu ni kitabu cha Mungu. Inakuwa ieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu njooni kwa Yesu. Yaani bila Biblia wokovu hamna. Bila Biblia hakuna utaratibu mwema duniani. Sasa naomba mimi unisomee katika Qur'ani hiyo ya kwao. Acha Biblia, soma Qur'ani 29:47.
Na namna hivi tumekuteremsha kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Hebu subiri kidogo, tuwe serious Waislamu. Qur'ani imetamka neno Biblia. Sasa mtueleze kama iliingia kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunalumbana na walimu wa Kiislamu, lakini Allah anajua Biblia hapo. Kwa hiyo mimi swali langu liko hapa mwenyekiti. Biblia ile ama maana Biblia hii soma ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Na kama tulivyoteremshia vitabu mitume kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani.
Ndio. Naam.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Wale Subiri, umesema Biblia sio kitabu cha Mungu. Hii hapa tulikuwa tunasoma hapa.
kabla ya Qur'ani
Ngoja. Tulikuwa tunasoma, umesema sio kitabu cha Mungu. Mimi naomba kujua Biblia aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu ina vitabu vingapi na iko wapi? Na walioteremshiwa hao Allah anaosema tuliowateremshia kitabu cha Biblia wanaitwa akina nani? Maana mimi ninavyojua, Bwana Yesu asifiwe. Ninavyojua Biblia Allah asingeitamka, isingeingia mle. Sasa leo njoo waambie mbele ya Waislamu kwamba Allah kakosea, kaongopa. Utakuwa finari jahannam halidina fiha abadan. Bwana Yesu asifiwe. Rudia Qur'ani 3:78.
3:78. Na miongoni mwao wako wanaopinda ndimi zao wa muda.
Naam. Kwa kusoma kitabu ili mfikiri kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba swali langu lijibiwe kabla sijapigiwa kengele hapo.
Haya, mwenyekiti mwenza.
Muda, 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 muda. Haya, tayari. Naomba uhitimishe.
Na mimi sasa nishakuwa mrefu ghafla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani hivi mimi nakuulizeni, hivi hawa kweli walimu wa Kikristo au wamebahatishwa? Unajua hawajajielewa mpaka sasa hivi. Ngoja nikwambie kwa nini hawajajielewa, kwa sababu ni dakika 5. Yaani wametoa aya 3:70 ngapi? 78. Inasema hivi, kuna watu wamepewa kitabu wanapinda ndimi zao ya kudai na kutangaza hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, kumbe wanasema ni uongo. Kwa hiyo wanatangaza na wakasema wamenyanyua juu. Kwa hiyo Qur'ani kitabu hiki cha nini? Cha uongo. Wamesema kusema. Wametoa katika Qur'ani tena. Qur'ani nasema na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Angalia unapokuja jielewa. Hiyo aya ambayo wanaosema kwamba wanaothibitisha kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu ametoa kwenye kitabu gani? Qur'ani. Na hiyo hiyo Qur'ani ndio anasema hii Qur'ani ni nini? Uongo. Kwanza wanajielewa jielewi? Simameni kwenye msimamo mmoja. Kama Qur'ani mnaikataa, kataeni moja kwa moja. Yaani hawa nimeuliza swali, alafu wewe mimi nafikiri naweza nikauliza swali alafu wewe unaweza ukajibu. Nasema hivi, mimi nimeuliza swali moja tu. Kijana kaja katachalika hapa. Kaka. Oh, sijui Biblia Kiebrania, sijui Biblia. Sasa tunapozungumzia neno Biblia na kupeni ukweli wote wa wazi. Ukisoma kuanzia neno Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna hata neno moja lililotamkwa Biblia. Hata lisiseme kitabu cha Mungu, kutamkwa tu Biblia hakuna. Fungua Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni neno lililokuwa katika vinywa vya Kristo, lakini kwenye maandiko hakuna. Ndio maana tunasema hivi, nyinyi tupo wasiwasi. Akakimbilia kwenye Qur'an. Qur'an mbona inasema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia? Wakristo wakasema haleluya. Sasa sikilizeni wanapokimbia. Kama kweli Wakristo mnaamini Qur'ani imesema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia, maneno yale haikusema Biblia, bali maneno yale imesema Qur'ani. Sawa sio sawa? Wakristo mnaokubali kwamba Biblia imeletwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wetu sisi, ili muonekane wa kweli na kushangilia, mshangilia kwa maana na mnajielewa, mkono juu. Hamna mikono. Umeona sasa? Simeona wale? Takbir! Takbir! Sallallahu Muhammad. Ndio nakwambia wale wajielewi. Kumbe Qur'ani ya Biblia imeletwa na Mungu wetu sisi kuwapa Wakristo waone kitabu. Simetoa wenyewe haya. Sasa ngoja nijibu swali lake la kitoto. Anauliza hivi, kumbe Mungu wenu ndo anasema tuliwapa kitabu cha Biblia. Wale hawana majibu na Mungu hawana na kitabu hawana, ndio wanauliza kumbe ile Biblia yenyewe imepewa watu gani? 3:64 Qur'ani ndio hapo jibu. Alafu nakuja tena uje tena nimalize kila kitu.
Sema enyi watu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Takbir! Wewe unauliza nini? Wewe hujajielewa. Waislamu mnanielewa mnielewi?
Sasa wewe unauliza maswali ya kinasari, eti kapewa nani? Wamepewa Wayahudi na Manasara. Lakini kitabu cha Biblia kuanzia Ufunuo mpaka 10 lalamika. Kwanza kuna dakika ngapi bado? Nataka nika mbili nyingi. Wewe 5:17 Mathayo, wewe unaogopa eti Biblia lugha ya Kigiriki. Wewe Yesu alikuwa Mgiriki. Wewe vipi? 5:17 nikuonyesha lugha ya Yesu.
Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, sikuja kuitangua.
Ndio. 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 Nenda kwenye sherehe chini.
Amin.
Ndio, haraka haraka.
Amin.
Ndio.
Hakika au ni kweli hasa nisemayo, hile neno ni la Kiaramu
Ndio. Kwa hiyo neno hilo anasema Yesu amin amin ni neno la Kiaramu. Ndio.
lililotafsiriwa kwa Kiyunani, ni neno linalotambuliwa kwa lugha hiyo hiyo ya Kiaramu na Yesu Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Endelea. Rudia. Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu alitumia neno lugha ya Kiaramu, neno la Biblia, yani asili yake ni Biblos. Sasa Yesu alikuwa Mgiriki, ni wa Kristo. Mbona mjielewi? Tulikuwa tunataka andiko. Andiko gani kwenye Biblia ili ionekane Biblia ya ukweli inasema Biblia ni kitabu cha Mungu? Wametoa. Sasa kama wao hawakutoa na tunataka aya ikutoka, aibu yetu au ya kwao? Ndio maana nikasema hawa mimi na wasiwasi nao hawajatimia barabara. Labda aje Danieli, nyie bado. Waislamu, swali nimejibu sijajibu? Waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manasara, ndio swali lako. Mesha na kungoja.
Takbir. Mwenyekiti mwenza.
Kristo, haleluya. Naomba utulivu. Mwenyekiti mwenza, naomba utulivu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu, kuna swali moja, wenzetu wana nafasi ya kutuliza swali la nyongeza, tukamaliza. Baada ya hapo tutafunga mkutano wetu na kuingia moja kwa moja katika dua. Sasa mkiwa mnainuka inuka namna hiyo mnatutoa raha. Hebu tusubirini, sote sisi ni Waislamu. Mwenyekiti mwenza.
Haya. Bwana Obama, nenda mwanangu hapo kamalize shughuli.
Bwana Yesu asifiwe. Swali umeshindwa kujibu la kwanza, la pili umejibu kwa kuzunguka. Kasema majibu aliyoyatoa ile la pili, maana la kwanza kashindwa kujibu kwamba Biblia ya Allah ina vitabu vingapi? Maana sile mmeikataa. Ile la pili kasema wameteremshwa Wayahudi na Manaswara. Mbona shindwa kuwaeleza Waislamu Manaswara maana yake nini? Maana ni Kiarabu. Si ungewaambia ni Wakristo? Umeogopa nini sasa? Neno Manaswara ni Kiarabu, waambie Wakristo, maana hapa ni Waswahili, waambie Wakristo ndio maana yake Manaswara. Sasa huyu mimi nashindwa kuelewa. Hii Biblia ni tafsiri ya Kiswahili. Huwezi kukuta neno Biblia maana yake sio la Kiswahili, ni tafsiri ile. Ina maana ile ingekuwa ni Kiebrania au Kigiriki ungekuta neno Biblia, lakini huwezi kukuta kwa sababu ile ni tafsiri. Maana ndio maana unakuta kitabu hiki cha Biblia. Ndio maana katika Ufunuo wanasema mtu atakayeondoa neno katika kitabu hiki na kuyaongeza atapata mapigo. Maulana, ondoka kwenye findari jehanamu halidi na fia. Bwana Yesu asifiwe. Kachanganikiwa Maulana, akaenda katika Qur'ani ile ambayo ilisomwa 3:78, akasema oh, si tumesema hapa Qur'ani ya uongo, huku tumesema Qur'ani imesema Biblia, kwa hiyo tunachanganya. Hatujachanganikiwa, tumesema kwa sababu ile Biblia muitaki, tukasema hivi basi tuchukue hii ambayo Allah kaitaja, labda huenda mkapata nafuu, maana hii nyingine si muitaki. Alafu hapa mimi nashindwa kuelewa Waislamu. Walimu wenu wanasema Biblia imeharibiwa, wanajisahau dakika hiyo, wanakuambia Yesu anasema jitieni nira yangu, anatoa momo. Sasa simwache kuisoma. Mwalimu, rudia ile aya 29:47 na kuletea pale pale kamsumari. Hapo chomoki hapo, unaniangalia.
Ufafanuzi moja kwa moja. Na kama tulivyoteremshia vitabu vitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu, yani Biblia.
Subiri. Kwa sababu ile swali B ulijibu ingawa ukashindwa kusema Wakristo, na kuuliza tena swali lile la mwanzo bado hujajibu.
Nani Biblia ya Allah iliyotajwa pale ina vitabu vingapi? Swali B, kwa sababu umejibu lile lingine. Biblia inasema Biblia ya Allah ni hii ambayo tunayo sisi au nyingine? Narudia. Biblia ya Allah swali A ina vitabu vingapi? B, Biblia ya Allah ni hii tulionayo au mnayo nyingine msikitini? Hapo tu. Sasa ukija hapa ujibu swali. Maana walimu sasa mmekuwa mkiulizwa swali basi wewe unaenda mkulanga baada ya kwenda kwa wewe pita tu kwenye mada ndugu yangu, wewe si mwalimu, njoo tujibu bwana, hii Biblia ya Allah aliyotaja Allah ina vitabu kadha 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 kadha. Si muona Waislamu wanasikiliza hapo, wanataka kusikia nyinyi mmetoka Tanzania mmeleta kitu gani? Biblia mshaikataa ile. Njooni mtoe Biblia ya Allah ina vitabu vingapi?
Muda, muda, muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani kwamba kazi tumemaliza, na hawa kwa kiukweli ni wanafunzi wetu, lazima tuwafundishe. Na nawafundisha tena kwenye aya ile ile. Unajua mimi nimemwonea kidogo kama huruma, ili nisije nikamchoma sindano tatu akapata tabu usiku asilale. Na ndio maana akaja kuna maneno kaongea alikuwa anaota. Oh, Waislamu wakija hapa wanatoa aya 11:29, Yesu asema iteni nira yangu. Kuna mtu aliotoa hiyo aya? Hakuna mtoto aliotoa hiyo aya, yeye anaisoma yeye anatusingizia. Sasa hili ni tatizo la kusinzia bila kuwa na usingizi. Labda nikufahamishe kitu kimoja. Swali lake kauliza hivi, wale tuliowapa kitabu cha Biblia, kakubali kwamba Allah katoa kitabu cha Biblia. Kule kashaelewa kwamba Wayahudi na Manaswara kaelewa. Sasa karudi huko nyuma anasema ili ulipiga chenga, kumbe nilikuwa nimekutegeshea tu miwaya. Sasa nakujibu sasa kwa sababu shoti tayari. Anasema hivi, je, hicho kitabu alichopewa na Mwenyezi Mungu hao waliowapa, hiyo Biblia ina vitabu vingapi? Si ndio kauliza? Sasa angalieni, huyu anaelekea hata shule kakimbia. Na kama ungezingatia shule usingeuliza hilo swali. Andiko linasema hivi, na wale tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuliowapa kitabu. Ungeenda shule ungejua matumizi ya neno. Hivi ukisema kitabu vingapi? Ukisema vitabu zaidi ya? Sasa wewe ungesema na wale tuliowapa vitabu, ungeakikua zao ungeuliza je, vingapi? Lakini unasema tuliowapa kitabu, unauliza vingapi? Ungeenda shule. Paulo basi tuliowapa kitabu ina maana kimoja. Huyu anasema hivi, hivyo kitabu cha Biblia viko vingapi? Sasa watakuwa hajajielewa. Hivyo vile vile Mungu anasema tuliowapa kitabu, ina maana kitabu kilichopewa ni kimoja. Na hiyo Biblia kumbe imetoka kwa nani? Kwa Allah. Ninyi Mungu wenu hajakupeni kitabu kwa sababu mshinda kutoa aya. Wakristo haleluya. Hawataki na bado utaisha tu. Bado tu. Sasa anasemaje? Kwa nini usiseme kwamba hiyo Biblia ni ya Wakristo? Kasema kusema Qur'ani haiwezekani kukubali Biblia imepewa Kristo kwa sababu 15:18 wa Korinto wa kwanza ndio ulichokuwa unataka.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Ndio. Subiri. Wakristo wote nyoosheni mkono juu. Hawapo. Unaona taratibu taslimu. Taratibu wanakataa. Rudia andiko.
na hapo nao, na hapo nao,
Ngoja. Ngoja. Aendelee na muda.
Lakini dawa ishaingia. Rudia andiko.
na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Waliofanyaje? Biblia inasema watu wote waliolala katika Kristo, waliokuwa wa Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Takbir! Takbir! Sallallahu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu raha au sio raha?
Roho.
Biblia inasema Wakristo wamefanyaje?
Na kama katika maisha haya sisi tumemtumaini Kristo, basi sisi ni masikini kuliko watu wote.
Ndio. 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 Sallallahu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nyinyi mtachomwa, nyinyi mtachomwa, mtachomwa nyinyi walimu wa Kikristo. Hebu njooni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali, ukombozi huko kwa Mtume Muhammad na kitabu cha Qur'ani Karim. Mungu anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwa hakika Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka. Nyinyi hamna kitabu wala hamna Mungu wala hamna mtume, mtihani mtupu, balaa kwenda mbele. Sasa nyinyi njooni, bado dakika ngapi?
Dakika moja. Sasa mimi napenda kufahamisha Qur'ani 14:1 ili mjue Qur'ani ni kitabu cha maana. Ni Qur'an 1 14:1, fanya haraka.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
14:1 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hiyo maziki hata akichelewa basi sisi tunawatibu tu, hamna tatabu. Twende
Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki kitabu tulichoteremsha kwako.
Ndio.
Ili uwatoe watu katika giza.
Kabisa.
Uwapeleke katika nuru.
Ndio.
Kwa idhini ya Mola wao.
Kabisa.
Uwafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda.
Ndio.
Na mwenye kusifiwa.
Nani?
Naye ni Mwenyezi Mungu.
Takbir. Kwa hiyo ukifuata Qur'ani unafika kwa Mungu, ukifuata Biblia kwa Mkristo fire, motoni moja kwa moja. Sasa chagua kubaki huko ukachomwe au kuja kwa Mtume Muhammad ili upate uzima milele. Chagua. Wameelewa hajaelewa? Baridi kama maji kwenye friji. Mbarikiwe sana. Milango iko wazi ya Uislamu.